Muuza iliki wewe, pilipili manga, pilipili boga pamoja na muuza mafuta, tutafika wewe sensa ndio habari ya mjini tarehe 23 mwaka wa 2022, tarehe 23 mwaka wa 2022. Wauza mboga mboga, wauza matunda, sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Tuwa mashirikiano, mashirikiano ni kitu muhimu sana. Tukumbuke kwamba sensa ndio ambayo inaweza kufanya kwamba mipango yote ya kimaendeleo basi inatokana na takwimu sahihi za sensa. Jamani, tushiriki vyema katika mpango huu wa sensa tarehe 23 mwezi wa 8. Jambo ndio hilo. Habari moja tu taoni.
Waandishi wa habari wanaohamasisha zoezi la sensa ya watu na makazi wamefanikiwa kuzungumza na wananchi wa maeneo mbalimbali ya masoko katika wilaya ya Mjini na Magharibi mkoa wa Mjini Unguja ili kuimarisha ushiriki wa wananchi hao katika kuijua sensa na umuhimu wake inayotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu. Wananchi kutoka maeneo mbalimbali wanasema wapo tayari kushiriki kamilifu kupitia elimu, vipeperushi na matangazo mbalimbali yanayotolewa katika shehia zao pamoja na vyombo vya habari.
Elimu bado sijaipata, ila kwa sababu vipeperushi nishavipata ndo elimu yenyewe.
Kama mimi nitakapokuja tarehe 20 ngapi?
Tarehe 23.
23 nitapokea kama majibu kama ilivyokuja, nitapokea. Nitajiunga kama majibu ilivyoelezwa.
Labda una elimu yoyote kuhusiana na swala zima la sensa ya watu na makazi?
Kwa mpaka sasa hivi sijapata elimu yote kuhusu elimu ya sensa mpaka sasa hivi.
Labda kwa ufahamu wako
Nilisikia tu kuna sensa kama mwezi wa 7 tu mwezi wa 8 ndio kinakuja, lakini kwa mpaka sasa hivi bado sijapata changamoto yote ambayo kama majibu kama elimu yote mpaka sasa hivi sijapata.
Nilichokifahamu mimi toka nianze sensa huwa nahesabiwa mara kwa mara, sijajua ugumu wake, lakini nimefurahi kwa kutoa elimu kama hivi, kusambaza vipeperushi na matangazo. Na mimi nimejua kama kumbe kulikuwa na ugumu kwa watu wengine.
Kwa jinsi mimi ninavyoelewa kuhusu sensa, sensa ni yani sensa ni kuhesabiwa.
Nilipofikia tu kidogo nimepata, kwa sijaimaliza hata sijafikia nusu yake, lakini uelewa upo niliopata kidogo. Nataka kwa mtazamo wangu wasajihike hichi kitendo kiwe chaendelevu, kila kifikia mwaka tuandikishe na tujitokeze kwa wingi.
Unaifahamu vipi sensa?
Sensa naifahamu tu kawaida basi.
Labda kuhusiana na hivyo unavyoifahamu kawaida, je, uko tayari kuhesabiwa?
Nipo tayari.
Mimi naitwa Moses Saya.
Unafahamu nini sensa?
Sensa tu sina maneno mengi, napongeza tu nyie kwa kasi yenu. Sina maneno mengi tu, napongeza nyie kwa kasi yenu.
Sensa ninavyojua mimi kuhesabiwa. Tushiriki kuhesabiwa. Sensa kwa maendeleo. Jiandae kuhesabiwa.
Aidha, wananchi hao wameitaka jamii kushiriki katika zoezi hilo ili serikali ipate takwimu sahihi ambayo itawasaidia kuleta maendeleo nchini.
Shauri siku hiyo watulie majumbani mwao ili wapate kuhesabiwa vizuri, kwa sababu watarahisisha hata serikali kujua takwimu ya nchi yetu, tuna watu wangapi, tuna matatizo gani, kama kuna wagonjwa. Mimi nimeipenda, ni nzuri.
Nawaambia tu wajitokeze kuhesabiwa kwa sababu pindi unapohesabiwa yani tunapata kujielewa tu kama taifa kwamba tuko wangapi, vitu gani vinavyohitajika. Kwa tujitokeze kwa wingi.
Nawaambia wajitokeze katika kuorodhesha majumbani mwao, wasipinge wala wasilete itilafu yoyote. Hichi kitu kipo kilikuwa kutoka zamani, kilikatishwa tu nadhani, ila sasa hivi kichotaka kirejeshwe tena.
Unaambiaje wananchi wenzio kuhusiana na swala zima hilo la kuhesabiwa?
Naambia tuhesabiwe tu kisensa kama kawaida.
Haya jamani, kama una maswali, una maoni, unataka kujua kuhusiana na sensa, basi tafadhali ukumbi uko wazi, uko huru, njoo ulize kuhusiana na swala la sensa.
Una uelewa wote kuhusiana na sensa, labda elimu yoyote umeipata katika shehia yako?
Sijaipata.
Okay, karibu sana brother. Unaitwa nani?
Hujapata elimu yoyote.
Naye mkuu wa soko la Kibanda Maiti Shawal Abdurrahman Takadiri na mkuu wa soko la Darajani Amina Amuri Yusuf wanasema wana mikakati madhubuti ya kuhakikisha wafanyabiashara hao wanashiriki kamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi ili kupata usahihi ya mahitaji katika taifa la Tanzania.
Kuhusu sensa, tushafanya vikao sana wafanya biashara humu ndani kuwajulisha kama ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 tutakuwa na sensa kwa wananchi wote wa Zanzibar. Kabla hapo tuna kikao sokoni, kila baada ya wiki tatu tunafanya vikao ndani ya wafanya biashara humu ndani, viongozi wa mabanda, Tazidi kuhamasisha kwa ajili ya hiyo sensa tarehe 23. Kila mtu anatakiwa shiriki, tushakubaliana huko, kila mtu ashiriki kwa njia moja au nyingine. Sensa ni kwa Wazanzibari wote, wa Tanzania kwa jumla, pate kujua idadi ya maendeleo ndani ya nchi. Bila kuhesabiwa maendeleo hayawezi kuja.
Kuhusu elimu ya kuwapatia wafanyabiashara wangu, elimu ya sensa, kuhusu mambo ya sensa tarehe 23 Agosti, tuna mipangilio yetu ya kazi kila baada ya muda kama kipindi cha wiki 2 au kipindi cha wiki 3 tunakuwa tunaweka vikao vya kuwahamasisha mambo mbalimbali, usafi, kuhusu malipo, kwa sababu hapa tupo katika kukusanya kodi na kuweka usafi. Katika vikao hivyo ndani ya mwezi huu wa Julai, kila kikao chetu tunachoweka tunataka tuanze na kuwahamasisha, kuwapa elimu hii ya sensa. Kati yetu Mungu akitujalia haina uzima, tarehe 23 Agosti ikifika, tunataka tuwahamasishe kwa wafanyabiashara wetu wote pamoja na sisi wenyewe washiriki kikamilifu katika zoezi bila kukosa. Hiyo ndio mikakati yetu. Tutahakikisha wote kwa pamoja wanashiriki. Na kwa wafanyabiashara wangu wa hapa soko la kuku, sio watu wakaidi. Na kwa kweli katika kuwapa elimu tunajitahidi kuwafahamisha maana ya sensa ni kuhesabiwa, lakini si kuhesabiwa tu, tunawaambia ili itakapojulikana idadi, maisha, mipango ya mambo mbalimbali yanafanikiwa kwa kujua takwimu. Yaani hiyo sensa ni takwimu. Sasa inajulikana afya, inajulikana takwimu ya kwa mtu watu wangapi ili tujulikanwe. Kuna mambo ya afya, kuna mambo mbalimbali serikali inataka kusaidia wananchi. Kwa hivyo ili tujulikane mkoa ngapi, ndio ile mipango yao ya serikali itakapotoa huduma kama za afya na mambo mengine, watajua kutoa hapa tunatoa huduma vipi, hapa vipi, kulingana na takwimu ambayo wameipata. Kwa hiyo tunawaelimisha ili wahakikishe wote siku hiyo washiriki na kila mtu ahesabiwe, ili mipango ya serikali iende vizuri katika kuleta maendeleo kwa wananchi.
Shime wa Tanzania kuhakikisha unashiriki katika sensa ya watu na makazi tarehe 23 Agosti mwaka huu. Sensa ya watu na makazi, jiandae kuhesabiwa. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Nikiripoti Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.